Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kwa ujumla, suala hili la mpira wa miguu au suala la michezo Zanzibar, kupitia wizara yetu tunaendelea kupambana nalo, kwa maana ya kwamba tunaendelea kusimamia mikakati ambayo imewekwa na serikali. Mengine tumeikuta wakati tunaingia kwenye hizi nafasi, na mengine tumeiweka kwa lengo la kuendeleza mchezo huu. Nakumbuka tuliwahi kuwa na kikao cha wadau wa soka hapa, tulikutana na maveteran katika ukumbi huu huu na tukazungumza mambo mengi sana kwenye kikao kile, na baadaye tukatoka pia na baadhi ya maazimio ambayo kwa namna moja au nyingine yalitakiwa kutekelezwa, na mengine kama wizara tuliyafikisha moja kwa moja kwa ZFF. Na leo niwaombe sana washiriki, ni wakati wenu kwa wale ambao walibahatika kuwa kwenye kikao kilichopita, ni wakati wenu wa kumuuliza rais wetu amefikia wapi, kwa sababu pia pale mtapata kupima uwezo, lakini mtapata kupima utekelezaji wa mawazo ambayo yametolewa na wadau. Kwa mfano, kulitokea ushauri kwamba miongoni mwa mambo ambayo ZFF anatakiwa kuyafanya ni kuchukua bodi au kutengeneza chombo fulani cha maveterani kuwa kama ni washauri katika chombo chetu cha ZFF. Ushauri ambao ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu tunajua veterani wao wametoka mbali na huu mpira, na kipindi kile wao walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watakapokuwa karibu na kile chombo wataweza kushauri njia nzuri zaidi za kuweza kufika mbali. Kwa hivyo rais atatueleza amefikia wapi. Na nilikuwa namwambia naibu katibu mkuu kwamba hili kongamano leo kwa kweli mimi binafsi sitolifaidi, kwa sababu leo ni siku ngumu, nyote mnafahamu tuna msiba. Tukitoka hapa lazima kwanza tuende kwenye msiba, lakini la pili tuna ziara ya Mheshimiwa Rais, alafu la tatu usiku pia leo kuna jambo la masuala haya haya ya mpira na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Makamu wa Pili. Kwa hivyo mambo yote yatahitaji sisi viongozi wa wizara kuweza kuendelea kuyaratibu. Na nilikuwa nasema kwamba kiu yangu hili kongamano mimi nilikuwa nikae mpaka mwisho, kwa sababu nilikuwa nataka kusikia kutoka kwenu. Sawa, sisi tunaweza tukaona kwa namna moja au nyingine tunafanya, lakini nyinyi mlio nje zaidi huko mnakuwa mnayaona mengi, mnayasikia mengi na mna mambo mengi ya kutuelekeza na kutupangia zaidi ili tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nasema maelekezo haya kwamba ndani huu mwezi nafikiri tarehe zimekuwa za katikati, tumalize ziara ya Mheshimiwa Rais, hili kongamano lazima lirudiwe. Hatuwezi kwenda katika mfumo kama huu. Leo hapa tunaweza tukatoka, lakini tusitoke vizuri. Na naahidi Mwenyezi Mungu akitujalia tutaandaa tena sisi wizara turudie kongamano hili na tukae sisi viongozi wa wizara mpaka mwisho na nyinyi, ili sasa tutoke pamoja na maamuzi mazuri, na hatimaye kwenye utekelezaji tutaunda kamati maalum ambayo hiyo itatokana nanyi kwa ajili ya kufuatilia huku na kushirikiana na serikali ili tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hilo nafikiri tulifanye, litakuwa ni jambo moja zuri, kwa sababu leo tulitaka ukumbi ujae tupate watu kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya hizo sababu ambazo zimeelezewa hapa, nafikiri pia imechangia kutokuwa na mahudhurio. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupitia Baraza la Taifa la Michezo tunajitahidi sana kuratibu hizi shughuli za kimichezo, ikiwemo swala zima la kuhakikisha kanuni ambazo zimewekwa kwenye michezo zinasimamiwa. Ingawa kuna changamoto nyingi, nyingine tunazifahamu, nyingine hatuzifahamu. Kuna wakati sheria inapotaka kufuata mkondo wake, basi kuna wale kakaangu, dada yangu, mwenye timu yangu, na wangekuwepo wale waheshimiwa, kuna waheshimiwa ndio ambao watakuja kisi waoni, kwa hiyo siwataji, mpaka simu wengine wananifuata kwamba bwana, timu yangu imeshushwa daraja, nenda ukaipandishe. Kwa hiyo ukija huku kwenda kutafuta kwa nini timu ilishuka daraja, unakuta kuna watu walikiuka utaratibu. Afu yeye kwenye kongamano hapa anakuja anaongea mpaka jasho linamtoka, baadaye ananipigia simu anasema bwana, hii isishuke. Kwa hiyo nataka tu experience hivi vitu kwa pamoja tuweze kuona kwamba kumbe tunapoamua kusema tunaendeleza soka kwa kufuata utaratibu, Pia kuna changamoto zake ambazo ndio hizi tunaweza kuelezana, lakini mimi niseme tu nimewasisitiza watendaji wangu kuendelea kuwa na msimamo, haswa hasa kuhakikisha wanafata zile taratibu na kanuni ambazo zilizowekwa, kulikoni kuanza kutanguliza maslahi ya mtu. Nafahamu hapo nyuma kulikuwa na mambo mengi ambayo pengine mpaka leo mengine yapo yanaendelea ya watu au watendaji wetu kutokufuata zile kanuni na utaratibu, lakini nafikiri tumejitahidi sana kuhakikisha tunasimamia ule utaratibu ili hili suala la mpira miguu liweze kwenda vizuri. Ninayo furaha pia kuwaambia, na nafikiri wengine mnafahamu, kuna vijana wetu wawili wamekuja kufanyiwa scouting na mpaka sasa hivi wako nchini Uturuki na wanatarajia kwenda Azerbaijan, wengine watapofanikiwa watachezea Spain. Ingawa kuna changamoto pale pia, kuna utaratibu wa kikanuni nao haukwenda vizuri sana, lakini kutokana na hali halisi kwa kweli ilibidi tutekeleze lile suala, kwa sababu kipindi kirefu mambo kama yale yalikosekana. Wametokea watu tumeshirikiana nao, yale mambo tumeyafanya. Kwa hivyo tunachotaka kuwasihi nyinyi kama wazalendo Wazanzibari, tuwaombee wale vijana wetu angalau wafanikiwe, na baadaye huku tuje tuweke sawa, ili na sisi Zanzibar kweli tuweze kuprove, kwa sababu kuna changamoto pia ya kimuungano. Kuna wenzetu wa upande wa pili, wao walikuwa wana perception, lakini pia na walikuwa wanawalisha watu hasa maneno kwamba bwana Zanzibar msiende na hakuna kipaji, hakuna mpira. Lakini watu walipowasiliana na wizara tukawaambia njooni, hatutaki kuzungumza, mtakuja kujionea wenyewe. Thank God wamekuja, na kwa sababu uwezo ni mdogo wangechukuliwa zaidi ya 10, lakini basi kwa majaribio wakachukuliwa wale wawili, lakini na wenyewe wakakiri wakasema Zanzibar kuna mpira kuliko Tanzania bara, sio kwa ubaya, lakini kwa experience ambayo wao wako nayo. Kwa hiyo kimsingi vipaji vipo na vinaonekana na tumeanza kwa kweli. Kikubwa ni ule ushirikiano. Kwa hiyo tunajitahidi wizara, kila tunapoona pana fursa basi huwa tunashirikiana kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha tunawahamasisha watoto wetu na vijana wetu ambao wanapata zile fursa au zinatokea zile fursa ili waweze kufaidika nazo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaambia kwenye kongamano hili leo, zipo mada zitatolewa hapa, tutazichangia, lakini wala tusione tabu wala tusisite kukosoa. Mimi binafsi napenda sana kuona watu wana criticize, as long as humtukani mtu, huvunji sheria, huvunji utaratibu wa uhuru wa kuzungumza. Leo tukosoe, ndio siku yetu, kwa sababu kongamano lililopita rais hakuwepo hapa, uongozi wa ZFF hawakuwepo hapa, tulizungumza tu kama wizara, walikuwa kwa wachache. Sasa leo kuna uongozi mzima, muwe huru kuzungumza. Usizungumze kwa joto, usizungumze kwa choyo, kwa chuki. Zungumza kama kiongozi, kama mwanamichezo, kama mwanampira, ili tukuelewe, ili tukusikilize, ili tuchukue yale unayoyazungumza na tuyafanyie kazi. Na ndio maana nikasema hili jambo lazima tuje tulirudie, ikiwezekana leo kwa huu uchache wetu tutakayochukua leo, baada ya mwezi mmoja tujitafakari, tumeyapima vipi na tumeyafanyia kazi vipi. Yaliyowezekana tutasema yamewezekana, na yaliyokuwa hayatowezekana tutakwambieni na kwa nini hayakuwezekana tutakwambieni. Tunaweza tukazaa mawazo ya pamoja. Kwa hiyo niseme tu vikao kama hivi vitakuwa ni vikao endelevu, na nizungumze kwa faida ya wananchi wote kwamba sio kwa ajili ya mpira wa miguu peke yake. Tutakuwa na vikao pia vya wadau kwa ajili ya michezo mingine, kwa sababu tunafahamu Zanzibar ilikuwa ndio kisima cha michezo, lakini kweli hapa katikati spirit ilipotea. Tunajitahidi sasa hivi kutafuta kila namna ya kurudisha ile hadhi, ikiwemo njia hii ya kukutana nanyi wenzetu ambao mnayapata mengi, mnayajua mengi na mna taaluma kubwa kwenye tasnia hii. Kwa hiyo tunategemea mengi mazuri kutoka kwenu ya kujenga, na nataka niwahakikishie tutayapokea na kama wizara tutafanyia kazi. Lakini mwisho kabisa niseme kwamba kwenye suala zima la kuchukua hatua, yako mambo tunajua yanatokea, na kama wizara au taasisi hizi zinazosimamia masuala ya michezo yanatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo ziko hatua mbalimbali ambazo tumechukua, kwa sababu tunakuta wakati mwingine moja kwa moja wazi wazi kanuni inavunjwa, kwa hiyo inabidi tunachukua hatua. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea tu kuelezana.
Pia nataka nizungumzie suala zima la katiba ya ZFF. Inaitwa katiba, ni katiba ya ZFF.
Katiba.
Imekuwa ikilalamikiwa sana kwenye mitandao, oh, ZFF katiba wanaificha, hawataki tuijue na nini. Lakini siku moja mimi nakumbuka niliingia kwenye mtandao nikaisearch nikaipata. Sasa sijaelewa pale kama watu hawajui kutumia mtandao au vipi. Kwa hiyo tuwaelimishe watu wetu kwamba katiba ile ipo, inapatikana, tuchukue muda tuipitie, tuyaorodheshe mapungufu. Kwenye mambo kama haya tunakaa sasa tunakuja kuyasema yale madhaifu na mapungufu ambayo tunaona yakiendelea kuandikwa mle yatakuja kutukwamisha zaidi. Lakini sio kuja kama una personalize kitu kwamba mtu katiba kaifungia, kaificha, kumbe pengine ile katiba inapatikana tu tena kwa njia rahisi. Kwa hiyo niseme sisi kama wizara tunaguswa na haya, na kwa kweli tunatamani huu mpira wa miguu uwe zaidi ya ulivyokuwa zamani. Kwa hivyo tunakutegemea ninyi zaidi. Kwa leo sitokuwa na mengi ya kusema, ya kwangu yalikuwa ni hayo, na narudia, naahidi kongamano hili tutaliandaa tena vizuri. Tutatafuta siku ambayo hakuna ziara ya Mheshimiwa Rais, tutatafuta siku ambayo tunaweza kabisa kuwa sisi kama sisi. Sababu kama walivyosema, tulitaka leo pia iwe live, lengo na wale ambao wako majumbani waweze kusikia, waweze kuona na waweze kutoa maoni, ili iwe watu wameshirikishwa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kimsingi ni yangu yalikuwa ni hayo. Tushirikiane, tusaidiane kwenye hili, ni la kwetu wote, na hatimaye mpira wetu wa miguu uweze kukua vizuri zaidi na zaidi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.